Kwa hiyo Diamond ni zaidi ya Burna Boy.
Diamond ni zaidi ya Burna Boy. Yaani wachukue Burna Boy wawili, unaweza kumpata Diamond mmoja.
Huo ni uongo.
Tena niongeze Burna Boy watatu ni sawa na Diamond mmoja.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Yeah.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Yeah.
Hebu niambie kwanza kitu kimoja. Koma Sava ya Diamond Platnumz ni sawa na ngoma ngapi ama nyimbo ngapi za mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria?
Chukua ngoma za Burna Boy za mwaka huu kuanzia Januari mpaka tarehe ya leo. Sawa. Alafu chukua Koma Sava hii moja. Hata ukiangalia like za nyimbo za Burna Boy na Koma Sava hii ya Simba la Masimba Dangote ni vitu vili tofauti, ni mbingu na ardhi.
Huo ni uongo.
Wengi wanazungumza kwamba baadhi ya mabodi mabouncer mmekuwa machawa.
Lakini bouncer mwenye akili timamu, mwenye kujielewa, hakuna bouncer ambaye anaweza kawa chawa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kamwene.
Ah, Kamwene.
Ndauli. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story hapa na Bouncer Emmanuel aka mchungaji au sio? Almaarufu mchungaji. Bwana ni aje?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Mzee wa mbavu.
Mbavu nene, unajua ukizingua unazinguliwa. Sisi watoto wa mama Kizimkazi, ukinizingua mimi, ukimzingua mama umetuzingua wote na tunakuzingua vile vile.
Pale kuna jina pale kwenye mkono pale. Jina umeandikaje hapa?
Hapa nimeandika Emmanuel.
Emmanuel.
Nimeandika Emmanuel, hapa juu pia nimeandika Evelyn.
Evelyn ni nani huyo?
Evelyn ni mke wangu.
Alikufanyia nini mkeo mpaka kwa muandika jina kwenye mkono?
Ah, mke wangu bwana, sio kwamba alinifanyia kitu. Mke wangu mimi nampenda tu binafsi. Kabla hatujaoana tumekuwa wachumba kwa takriban miaka 2 kwa uaminifu mkubwa. Mpaka siku nakuja kumuoa mke wangu namkuta yani kama alivyozaliwa yani.
Ah, chambo yako bwana.
Kweli. Mimi mke wangu mimi ndo mume wake wa kwanza. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndo nitakuwa mume wake wa mwisho.
Ulimkuta kama alivyozaliwa.
Nilimkuta ni kama Mungu alivyomuumba, ni hakuna aliyemgusa, mimi ndo wa kwanza. Ndo maana nampenda sana mke wangu, nikaamua nimtunuku kwa kumchora kwenye mwili wangu kwamba hakuna mwingine zaidi ya yeye.
Ni wa wapi huyo mkeo?
Ah, mimi mke wangu ni mtu wa Songea. Ni mtu wa Songea, Mbamba Bay.
Wewe ni bouncer huru eh?
Mimi ni bouncer huru, bado sijawa official kwa tajiri yoyote. Wala sijawa official na msanii yoyote, ila mimi ni bouncer ambaye niko huru, nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Ndio.
Kwa nini hujawa official bodyguard wa mtu fulani?
Ah, swala kuwa official bodyguard kwa mtu fulani inategemea. Inategemea. Kuna mtu anaweza akakufuata uwe official wake, lakini ukaangalia maslahi atakayokupa yeye. Kama anakutosha unaweza ukawa official mtu fulani. Lakini ukiona maslahi yake ni duni hayatoshi, au unamwambia tu tufanye kazi kwa muda, ukishamaliza shida zako na mimi naondoka basi. Sio kwamba sijawahi kutafutwa kwa official. Nimewahi kutafutwa sana na watu mbalimbali ambao wametamani mimi ni official kwao, lakini haikuwezekana kutokana na maslahi.
Unazingatia sana maokoto.
Ah, maokoto ni muhimu kwa sababu usipozingatia maokoto unaweza ukajikuta unatumika na unazidi kuchakaa pasipo manufaa yote. Na ukiangalia una familia na watu wanakutegemea, kwa hiyo lazima uangalie maokoto pia.
Kwani kuna mabodi wengine ambao wanatumikishwa sana eh?
Ah, wapo mabouncer ambao wanatumikishwa. Wapo ambao wanatumikishwa kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Hiyo ipo.
Unazungushwa kutwa nzima, mwisho wa siku kipato kiasi kadhaa.
Ah, bora ukazungushwa siku nzima, unaweza ukazungushwa na ukafanyishwa kazi ambazo hata bouncer stahili kuzifanya hizo kazi. Ukajikuta sasa unaingia matatani, unaumiana na watu, unajikuta unaanza kulopoka vitu ambavyo havina mantiki kwa sababu ya kutokujielewa na kujitambua. Yeah.
Kumbe ndio iko hivyo. Mabodi mnapitia changamoto nyingi kweli kweli.
Ah, ukweli mabouncer wanapitia changamoto nyingi sana. Sana. Hususan katika swala la malipo. Lakini mimi binafsi Emmanuel Ngweta maarufu kama mchungaji, nimeamua nilipambanie swala hili kwamba mabouncer wanatakiwa walipwe sawa sawa na kazi wanayofanya, au pia mabouncer walipwe kutokana na kazi yao ya ubouncer. Bouncer asitumikishwe kwenye kazi nyingine ambayo haiendani na ubouncer. Maana bouncer kazi yake ni kuangalia ulinzi na usalama eneo husika ama wa mtu husika. Sasa mtu anapomchukua bouncer Na kumpeleka eti akabebe viroba au bouncer akabebe mizigo, hiyo si sawa. Nilipambania mwanzo, mabouncer walikuwa wanalipwa hela ndogo sana, walikuwa wanalipwa shilingi 20,000 mpaka 15,000.
Kwa muda gani hapo?
Kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi na imani kama mwaka au miaka miwili imepita. Lakini mimi niliongea sawa, nikajirekodi kwenye simu, nikaongea na ile clip ilitembea sana kwamba mabouncer kuanzia sasa hivi wasilipwe shilingi 20,000 au 25,000, at least walipo kuanzia shilingi 30,000. At least 30,000 iliweza kusaidia mtu, maanake unapoitwa kwenye kazi, kumbuka huyo bouncer anatumia nauli. Bouncer anatumia chakula kutokana na muda utakaomweka pale. Sasa ukimpa 25,000, ukimpa 20,000 ama 15,000, unajikuta kwamba hela yote inaishia kwenye nauli ama inaishia kwenye chakula. Lakini ukimpa 30,000 anaweza kaipanga 10,000 ikawa ni ya nauli na kula, 20,000 akapelekea familia ama akafanya mambo mengine ya msingi. Lakini mbali na hapo, sasa hivi maisha yameongezeka. Nimeanza tena kampeni nyingine. Sawa, mabouncer anatakiwa alipo shilingi 40,000, 50,000 kuendelea. Yaani kima cha chini kiwe shilingi 40,000. Lakini iwe 40,000 na kuendelea. Sio kwamba kima cha chini ndio 40,000 ndio iishie hapo hapo. Hapana. Kama unaona hii kazi anastahili kulipwa zaidi ya 40,000, anatakiwa alipwe. Kwa sababu unapomnyonya bouncer kwa kumpa pesa ndogo, bouncer anaweza akaruhusu mwanya wa changamoto zingine zikaendelea kutokea. Baada ya kusolve tatizo unaikuta kwamba unaongeza tatizo. Kwa hiyo sasa nawaomba matajiri wote wanaotoa ajira, wasanii na wenye makampuni wanapohitaji bouncer, at least waongeze kipato kutokana na maisha yalivyopanda, gharama ya maisha ilivyokuwa kubwa, waongeze angalau iwe shilingi 50,000, 40,000 kuendelea. Naam.
Jamani mabosi mnasikia huko au sio? Sauti imesikika.
Sauti imesikika. Mimi ndo msemaji wa mabouncer Tanzania, mchungaji. Usitake kujua usemaji kanipa nani, ila tambua mimi ndo msemaji wa mabouncer. Watake wasitake, mimi ndo msemaji naye wasemea.
Mabouncer wanajua hilo?
Mabouncer wengi wanajua, japo kwenye swala hilo wapingaji hawakosekani. Mimi ndo nawasemea mabouncer, pesa iongezeke. Kama nilizungumza hapo awali pesa kutoka 20,000 mpaka kuja 30,000, na sasa hivi nazungumza tena pesa kuanzia 30,000 iongezeke ifike mpaka shilingi 40,000 mpaka 50,000 pia, ili watu waweze kufurahia kazi zao wanazozifanya. Kama mtu hayupo kwenye BBT huyo sio bouncer, ni muuni tu. Ili uwe bouncer kwanza kuna sheria zake na kuna taratibu zake. Cha kwanza lazima uwe na mafunzo ya weledi kuhusu habari ya swala la ulinzi na usalama. Cha pili lazima uwe ni mtu ambaye unafanya mazoezi, una fitness ya kutosha, unaelewa. Lakini watu siku hizi kwa kuwa jimu uchwala zipo nyingi sana, mtu ametoka tu huko kashiba maharage yake, ugali, kanyanyua vyuma, kavimba vimba vimba, anaenda kwenye mabaya watu, anaanza kuleta fujo.
Sikia bwana, mimi ndio bouncer wa hapa mimi.
Mimi bwana ndo bouncer hapa, anaanza kuleta fujo, anaanza kuomba watu hela. Kiukweli wanatuchafulia tasnia yetu. Nikiwa kama msemaji wa mabouncer Tanzania, wanatuchafulia tasnia yetu. Na tungeomba kama itawezekana, jeshi la polisi, sawa, nilikuwa naomba wito mkubwa sana kwa jeshi la polisi, kama kuna uwezekano hawa bouncers wote waliopitia TPCIS, sawa, wangepata vitambulisho, na waajiri wote wanaoajiri mabouncer lazima waajiri watu ambao wana uweledi wa kutosha, wana vitambulisho vya PTCIS ili uweze kuwajua na kuwatambua wale ambao sio mabouncer. Maana kama huna kitambulisho hicho, na maana wewe sio bouncer, wewe ni mtu tu from nowhere umeamua kuja kufanya fujo kwenye eneo la watu. Na watu hao tunao wengi sana ambao wanaombaomba, mwisho wa siku wanaharibu kazi za watu.
Nao wamevimba minyama nini fresh.
Na wenyewe wamejazia, wamevimba, ila hawana uweledi wa ulinzi na usalama. Hawana elimu hiyo.
Hawapo kwenye chama hao.
Hawapo kwenye chama wala elimu ya ulinzi na usalama hawana.
Lakini mikiki mikiki wanaiweza.
Mikiki hawaiwezi, ikitokea fujo wao ni wa kwanza kukimbia. Unajua mfano kama mimi msemaji mchungaji, naweza nikatoka hapa nikaenda labda kwenye baa ya rafiki yangu labda, au nikakuta kuna bouncer mwenzangu yuko pale. Sio kwamba nimeenda labda nimeenda tu kutumia binafsi, maana na mimi sometime waga natoka naenda warehouse, naenda 1245. Mfano mwenzangu nikaona amekabiliwa na kuna changamoto, nikiwa kama miongoni mwa bouncer ambaye ninajitambua, naweza nikasolve changamoto. Sawa. Lazima nimsaidie changamoto, ikishaisha naendelea na shughuli zangu. Maana bouncer, unapokuwa wewe bouncer, tayari wewe ni bouncer, una elimu ya masuala ya ulinzi na usalama. Ina maana mahali popote pale kazi yako inafanyika. Haijalishi uko wapi, kanisa. Mimi kanisani kwetu mimi ni bouncer pia.
Mi naabudu kwa Askofu Gwajima, mi ni bouncer, mi ni mchungaji, sio mchungaji wa jina tu. Mi ni mchungaji reality, pia nikifika kanisani nafanya kazi yangu ya bouncer vile vile. Ukizingua baba unakula kabali, unatolewa nje. Kama una mapepo utaombewa vizuri, kama una mapepo ulikuja kuzingua kipondo pale pale.
Upo pale kwa Gwajima pale.
Mi naabudu kwa Askofu Gwajima, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe.
Kwa mara ya kwanza kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz, ulikuwa unahisi kitu gani?
Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Ni msanii mkubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima. Duniani kote huko wanamtambua Diamond Platnumz.
We.
Kwa hiyo unapofanya kazi na msanii kama yule ni lazima ujitizame sana. Ujitizame kwa muonekano, hata the way unavyobehave, yani tabia yako. Maana yule pale ukionekana kwenye, yani ukibahatika kuonekana kwenye kideo na yule jamaa, it means dunia nzima inakutambua. Si unanielewa? Kwa ni lazima uwe ni mtu ambaye unajielewa, unajitambua. Yes.
Kwa hiyo ukionekana tuna Simba la Masimba lazima yani dunia nzima hiyo imeshakuona hiyo.
Dunia nzima itakutambua bro. Yule ni msanii mkubwa sana. Yaani haipingiki.
Nadhani unafahamu kabisa namna muziki unavyokwenda. Sasa hivi muziki umekuwa na ushindani kweli kweli. Harmonize anakimbiza, Rayvanny anakimbiza, Marioo anakimbiza, Diamond anakimbiza. Nataka nifahamu kwa mtazamo wako unavyoona, mwanamuziki gani ambaye unamuona kabisa kwamba huyu ndio mwenyewe kashika game, anastahili apewe heshima yake?
Tusiende mbali wala kufinya finya maneno. Diamond Platnumz, unapozungumza Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, hawa wote ndo ambao wamewatoa. Si unaelewa? Kwa hiyo pua haiwezi kushindana na kichwa. Pua itabaki tu kuwa kwenye kichwa.
Kinachoangaliwa pale ni kazi, wala sio pua wala kichwa.
Sasa hivi umeona kabisa ngoma hii imetoka hii ya Komasava. Dunia inavyoipokea, challenge kila kona. Wewe niambie kuna ngoma ipi ambayo imefanya vizuri Afrika Mashariki kwa sasa hivi? Ngoma inayofanya vizuri ni ipi? Ni ya Masimba Dangote, Komasava. Komasava inafanywa challenge mpaka na Chris Brown. Chris Brown amefanyia challenge. Unafikiri ngoma baba ikoje? Ni ngoma ambayo imeenda sana viral.
Kwa hiyo Diamond ndo kashika game la Tanzania.
Of course. Diamond ndo kashika game la Tanzania.
Lakini maoni yamekuwa mengi kwamba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania imeshikiliwa na vijana hawa wawili, sometime Rayvanny, sometime Harmonize. Hii unaizungumziaje?
Hapana. Hao ni kama tu wanachangamsha. Wao ni kama mboga, wanachangamsha ugali. Ugali unapolika na mboga, kwa hiyo wanachangamsha game. Sio kwamba wanafanya vibaya, hapana, wanafanya vizuri, ila sio kwa kiwango kile anachokifanya Diamond.
Kwa hiyo Rayvanny na Harmonize wanafanya vizuri, lakini sio kivile sana.
Sio kwa kiwango anachokifanya Diamond. Diamond anafanya kwa kiwango kikubwa. Anafanya kwa kiwango kikubwa kiasi cha kwamba unaposikia tu ngoma za Diamond, hata kama ulikuwa una issue nyingine lazima usimame kwanza. Yaani kama vile unapigwa wimbo wa taifa, unaosikiliza kwanza we pale zombie staki picha sijipate. Yaani lazima urushe kwanza kiguru, ukishamaliza ndo uendelee na shughuli zako. Si unaelewa? Lakini hao wengine wanafanya vizuri, lakini taratibu taratibu. Na imani nao pia siku za mbeleni pia watakuja watafanya vizuri zaidi.
Kati ya Burna Boy kutoka Nigeria na Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote kutoka Tanzania, hawa miamba hawa, nani ambaye kashika game kwamba huyu anastahili kuiwakilisha Afrika?
Hata kama mfano Diamond angekuwa anafanya vibaya, nisingeweza kumsifia Burna Boy kwa sababu Burna Boy ni Nigeria. Sawa. Diamond ni Mtanzania, ni Mtanzania mwenzangu. So kwa namna yote ile lazima nimsupport Diamond.
Kwa hiyo Diamond ni zaidi ya Burna Boy.
Diamond ni zaidi ya Burna Boy. Yaani wachukue Burna Boy wawili, unaweza kumpata Diamond mmoja.
Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa kabisa. Au nigeuze kofia hivi ujue kwa kweli niko sawa. Niko sawa. Burna Boy wawili. Tena niongeze Burna Boy watatu ni sawa na Diamond mmoja. Yeah.
Labda umefanya tafiti gani hizo?
Diamond sawa. Diamond kama Diamond akitaka kufanya show hahitaji promo. Si unaelewa? Ukisema jamani kesho kuna show ya Diamond Taifa, yani hahitaji promo. Ni watu wana promo wenyewe ndani kwa ndani na watu wanafika eneo la tukio. Lakini si unazungumzia kina Burna Boy mpaka waandaliwe, Watu wahamasishwe mwezi mmoja kabla ndo afike eneo la tukio. Ah, come on. We mwenyewe shahidi umeona Komasava. We niambie wimbo upi ambao wa Burna Boy ambao umefanywa challenge na wasanii wakubwa nje ya dunia, huko duniani huko. Maana tukizungumzia Amerika ni duniani huko. Nani ambaye kufanya umewahi kuona ngoma mpya ya Burna Boy ambayo imetoka ikafanywa challenge na wasanii wengine huko? Nani ambaye umeiona?
Jamani, mlishawahi kuona huko? Watazamaji wanaweza kuzungumza chochote hapo chini kwenye comment kama walishawahi kuona ngoma ya Burna Boy imefanywa challenge, au sio?
Hata kama ilifanywa challenge ni kipindi cha nyuma huko.
Miaka hiyo.
Sasa hivi mimi nazungumzia kizazi cha sasa hivi. Bana, toa ngoma ya Burna Boy ambayo ameitoa hivi karibuni na toa hii Komasava. Hata ukiingia kwenye viewers, angalia Komasava na viewers wa kutosha.
Hebu niambie kwanza kitu kimoja. Komasava ya Diamond Platnumz ni sawa na ngoma ngapi ama nyimbo ngapi za mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria?
Chukua ngoma za Burna Boy za mwaka huu kuanzia Januari mpaka tarehe ya leo. Sawa. Alafu chukua Komasava hii moja. Hata ukiangalia like za nyimbo za Burna Boy na Komasava hii ya Simba la Masimba Dangote ni vitu vili tofauti, ni mbingu na ardhi. Wewe uliwahi kuwaza kwamba Komasava ingeenda mbali namna hiyo? Kwa sababu ngoma ile pale inapigwa China. Sawa? China wataelewa pale nini kimezungumzwa. Ngoma ile pale inapigwa South. South wanaelewa pale kinachozungumzwa. Ngoma ile pale inapigwa India. India wanaelewa. Japan wanaelewa. Si unaelewa? Yaani nchi tofauti wanaelewa. Hata Uarabuni wanaielewa. Ah, wewe upeleka nanili sijui bana nani mpeleke Uarabuni. Watu hawaelewi nini kinachoendelea.
Wengi wanazungumza kwamba baadhi ya mabodi mabouncer mmekuwa machawa.
Lakini bouncer mwenye akili timamu, mwenye kujielewa, hakuna bouncer ambaye anaweza kawa chawa. Bouncer wote walioko ndani ya BBT ni mabouncer ambao wanajielewa na wanajitambua.
E bwana mtazamaji, ni kwamba leo nilifika hapa kupiga story na Bouncer Emmanuel aka mchungaji bwana. Jamaa ni bouncer lakini pia anafanya kazi ya uchungaji. Kwa hiyo nilifika hapa na nimepiga naye story nyingi kweli kweli, namna anavyofanya kazi, changamoto za ubouncer, lakini pia kuna mabouncer wengine ambao wanajifanya mabouncer lakini hawana vigezo na masharti. Mwisho wa siku wanaleta mambo ambayo sio mazuri kwa jamii na lawama nyingi kushuka juu yao. Sasa nikaona mwamba azungumze hapa. Nadhani mtazamaji umemsikia mambo ambayo amezungumza kuhusu harakati zake za ubouncer, na amezungumza kwamba mabouncer ni lazima tuwe na vitambulisho ili mambo yaweze kuwa sawa, au sio? Nadhani umemsikia alichozungumza. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ziendelee kudondoka kuhusu mambo ambayo Big amezungumza ndani ya PTV Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.